Doze.
Kupitia dozi ya Bonatv, mimi naitwa Saleh Bona. Stori kubwa kwenye mitandao bila shaka umeweza kuifahamu ama kuiona inayomhusisha Mfalme Zumaridi, Mama Kanumba pamoja na marehemu Stephen Charles Kanumba. Zumaridi aliweza kusema kwamba Steve Charles Kanumba yupo na mama yake alienda akaonana naye, lakini pia kwa upande wa Mama Kanumba aliongea kwa uchungu hili swala kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisikia kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Tuko na kijana mtoto wa kiume wa pekee ambaye amebaki sasa kwa Mama Kanumba, ambaye anamshughulikia masuala ya hapa na pale, kumpeleka hospitali na mambo mengi. Anatuelezea mkanda mzima kuhusiana hiyo story na ukweli halisi wa hiyo sababu mpaka Mama Kanumba kuonana na Mfalme Zumaridi, na je, ni kweli alienda Mwanza? Walikutana wapi? Story nzima tunaipata kupitia Dose ya Bonatv. Mambo, uko vizuri?
Safi bro. Namshukuru Allah.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi jina langu halali naitwa Lugobi, lakini jina langu natumia kwenye mambo yangu ya sanaa natumia Lugobi. Yeah.
Kuna mtu anatuangalia sasa hivi, labda ungeweza kumwelezea ukaribu wako na Mama Kanumba ni upi?
Ukaribu wangu mimi na Mama Kanumba, Mama Kanumba namuita bibi. Lakini hiyo bibi imetokana na nini? Ni miaka mingi sana wana urafiki na wazazi wangu. Kipindi wanakaa Shinyanga, alikuwa na urafiki mkubwa na wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikimuita bibi bibi. Kwa ile bibi bibi imeishi kwa muda mrefu, na mimi nafanya harakati za mziki, akaja akanichukua kwa ajili ya kumsaidia baadhi ya vitu, kwa sababu mtoto wa kiume pale nyumbani alikuwa hamna. Kwa hiyo baadhi ya kumsaidia baadhi ya vitu hivi kama mtoto. Lakini kumsaidia vitu vile nikapata na fursa pia mimi vitu vyangu kuwa ananisaidia kama mziki wangu, kunisapoti, tunapokwama ni wapi tuendelea kupambana naye.
Umekaa kwa Mama Kanumba kwa muda gani? Umekaa hoteli?
Mpaka sasa ni miaka 7 sasa. Yeah.
Story ambazo zinaendelea kwenye mitandao bila shaka umeziona. Nini kinaendelea?
Kinachoendelea ni kwamba anachokizungumza yule mama hakina ukweli wowote, kwa sababu hili swala siwezi kulizungumza kwa kusikia, nimelizungumza pia kwa kuona, kwa sababu hata lilivyokuja lilifikia kwenye simu yangu. Siku moja nilipigiwa simu mimi, baada ya kunipigia ile simu nikaipokea. Kuipokea simu akaniambia kwa kwamba nahitaji kuongea na Mama Kanumba, unaweza ukanitumia namba ya Mama Kanumba?
Nani huyo ambaye amekupigia simu?
Ni sauti ya mwanamke. Nikamwambia kwamba naweza nikaongea na Mama Kanumba, nitumie namba yake? Nikasema sawa, nikachukua simu nikamtumia namba yake. Sasa haikupita hata dakika 5 akampigia Mama Kanumba.
Sorry, wakati mtu anakupigia simu unaweza kuongea na Mama Kanumba, hukujaji wewe ni nani, una shida naye ipi?
Siku zote sasa kuna baadhi ya watu wengine bibi huwa anawapigia kwenye simu yangu watu wake. Kwa mimi ninapopigiwa simu na mtu anasema nahitaji kuongea na Mama Kanumba, nachukulia kwamba simu yangu muda mwingine anaitumia kuwapigia watu wake. Kwa hiyo inawezekana labda nilitumika, lakini ameomba kuongea naye, ameomba namba yake, labda yeye hana au imekuwaje au alipigiwa kwenye simu yangu hivyo. Kwa hiyo muda mwingi sijajigi mimi, naweza kapigiwa hata simu hata kama mtu mwingine hajawahi kuongea naye, lakini nahitaji kuongea na Mama Kanumba. Nasikiliza na sauti na mtu ana, yani najua kwamba hii sauti wanajuana au vipi. Kwa hiyo muda mwingine natoa vitu kutokana na kwamba simu yangu inatumika muda mwingine na bibi kuwasiliana na watu wengine. Kwa hiyo siwezi kujaji sana.
Omba na namba ya Mama Kanumba kilifuata.
Baada ya kuomba namba Mama Kanumba, akampigia Mama Kanumba. Kitu ambacho aliweza kuzungumza nacho ni cha kwamba, mama, mimi ni mwanao, nina kanisa, nafungua kanisa langu Mwanza. Ninakuomba uje uweze kunisapoti, tufanye sala, tuombe pamoja. Issue ilikuwa ni issue ya kwenda kuomba tu bi mkubwa kwamba amekuwepo, amesali, wamemaliza kuomba hivyo zeni anarudi zake. Alimwambia kwamba pia nitakata tiketi ya ndege ambayo itakutoa Dar es Salaam kukuleta mpaka Mwanza na kukurudisha. Bibi alisema nina vitu vingi sana, itakuwa lini? Akasema itakuwa ni siku ya Ijumaa, lakini utarudi siku ya Jumatatu. Bibi aende Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu afanye nini? Arudi. Na kweli bibi alikubali, ni siku ambazo alikuwa hana kazi, yuko nyumbani. Tukakaa tukajadili kwamba mimi nilisapoti kwa 100% kwa sababu naheshimu sana watu kama wa makanisani. Naamini kwamba anapomtoa mtu sehemu nyingine kumpeleka sehemu nyingine, naamini kuwa hawezi kumrudisha tu mikono mitupu. Nilisapoti kwa bibi kwamba bibi, Alivyokuita najua atakupa hata 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Baada ya yote kujumlika na nini kufanya vyote, lakini hatakuacha bure. Kwa mimi na support hili swala, nenda. Kama ameweza kulipia ndege, ni mtu ambaye anajiweza, atasupport hili swala. Bibi alielewa, japo yeye mwenyewe yani ilikuwa ni kwa ghafla, lakini alielewa kwamba ataenda. Bibi pale akajiandaa, imefika Ijumaa nikamsindikiza airport, akaenda kupanda ndege, akaenda, kafika kwetu tukawasiliana, nimefika salama hivi na hivi. Sasa kesho yake ambao ni siku ya Jumamosi, mida ya usiku, bibi akapiga simu akasema, wanangu, yani kama ningejua mimi nilichoitiwa ndo hiki, wala hata nisingekuja.
Wakati huo bibi alimpigia simu nani?
Alinipigia simu mimi akasema kwamba mwanangu, kama ningejua hiki nilichoitiwa ndo kiko hivi, wala nisingekuja. Nikauliza kuna nini? Kitu alichonitia huyu mdada sio maombi tu, kuna jambo lake ambalo jambo lake linasema nini? Alimwambia mama Kanumba baada ya kusali, wametoka kwenye maombi, mara alinipigia hivi, ilikuwa ni usiku ambapo walienda kusali, wamerudi. Sasa alichomuomba ni kitu kimoja, mama Kanumba, mimi ninakuomba, ninaomba. Unajua watu wakisali, baada ya kumaliza kusali kuna kuwaga na mambo ya ushuda, ambapo sasa yeye alimueleza hiyo siku ya Jumamosi kwamba nilikuwa naomba kesho unisaidie jambo moja, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumapili, ni siku ya mwisho, kwamba yeye akisali Jumapili, Jumatatu yeye anarudi. Akamwambiaje, mimi nachokuomba ni kitu kimoja, naomba useme kuwa umemuona Kanumba,
Amemuona wapi Kanumba?
umemuona mwanao kwa macho, kwenye wale ya maombi yale, umemuona mwanao amekutokea kwa macho, Kanumba huyu, Kanumba bado anaishi. Hilo swala ulichukulie kwamba Kanumba anaishi, nimemuona mwanao. Unipigie, unikingie kifua mimi kuwa umemuona mwanangu, umemuona mwanao, lakini mimi ndo niambie mimi nimrudishe mwanao, kwamba kupitia maombi haya mimi naomba vizuri na nini nimekuombea na nini, miujiza yani Mungu amekufungua, Mungu amefungua njia, mwanao yupo, umemuona kweli wewe mama, umemuona mwanao yupo anaishi. Kwa hiyo mimi unikingie kifua nimrudishe mwanao kwenye mazungumzo, lakini ni kitu ambacho sicho kweli. Ila akamwambia mimi nina kidogo changu, nina milioni 1. Hicho ndo alichomwambia. Bibi alichosema ni kitu kimoja, mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu yule mimi ni mwanangu, alafu sijamuona. Kama wewe umemuona au kuna mtu kamuona, basi huyo mtu ndo afanye nini? Aje hapa aongee kwamba nimemuona, ila mimi siwezi kusema nimemuona, mimi sijamuona. Hicho ndo kitu alichonieleza mimi bibi. Tukaagana pale usiku kalala. Kajua labda kesho itakavyoendelea. Kesho tumekuja kuzungumza tena mida ya saa 9 kwenda jioni hivi. Nikazungumza, bibi vipi usafiri wa kesho vipi? Uhakika wa kurudi? Akasema wewe mwanangu acha tu. Huyu mama kaninunia. Baada ya kukataa jambo lake amenununia. Ninachoomba tu wanangu mimi nirudi nyumbani salama. Hicho ndo aliweza kunieleza bibi. Kwa hapo mimi pia nilipata na hofu, nikajua labda kwamba kuna namna nyingine labda nje na hicho kitu kuna kitu kingine kitachoendelea. Kwa hiyo mimi na Swaumu nyumbani pale hatukukaa na amani sana.
Swaumu ni nani Swaumu?
Swaumu ni mdadangu ambaye yuko nyumbani. Hatukuwa na amani hiyo siku kutokana na kwamba bibi aliyaongea ni mambo mafupi na aliongea ni mambo ambayo pia wote hatukutegemea kama itakuja kutokea kitu kama hicho. Basi ikapita, kesho akafanikiwa bibi kusema sasa naenda kupanda ndege narudi. Sawa. Amepanda ndege kweli bibi, amerudi kafika, nikaenda kumchukua nanili, nikaenda na Uber, nikaenda kumchukua airport. Tunarudi sasa nyumbani, namuuliza bibi, vipi wamekuzingatia, imekuwa kuaje? Kasema yule mama hakuwa mtu mzuri, hakuwa na nia ya maombi mwanangu, wewe acha tu. Sijapewa hata 100 zaidi ya nilivyoenda na ndo nilivyoenda. Zaidi ya nilivyopewa kile kinauli cha kuondoka hapa, nikaacha hela kidogo nyumbani ya matumizi, nimeenda kule nimerudi, ndo kama unavyoniona hivi. Sina chochote zaidi ya usafiri kurudi nyumbani basi. Hicho ndo tulichozungumza na bibi. Kwa hiyo kilichokuja kuendelea kingine, alipofika nyumbani wamewapigia simu, amempigia yule mama mwenyewe. Akupokea simu. Akawapigia wale watu ambao walimpeleka kupanda ndege. Akamwambia nimefika salama. Waliitikia safi.
Lakini yule mama pamoja na kwamba hakupokea simu, hakumpigia tena bibi wala hakufanya, bibi pia hakupiga simu, na bibi akapotezea, swala likaisha hivyo. Lakini sasa kinachoshangaza ni maneno juu ya maneno ambayo yanaendelea, ni kuwa kwamba bibi ameshuhudia, si kamuona mwanae, si kafanya nini, afu kaomba milioni 1 kuongea ukweli. Ni kitu ambacho sicho cha kweli. Bibi yangu mimi hawezi kuniongopea, hawezi kufanya jambo lolote, na mimi nilisapoti bibi nenda, na swala lilikuja mimi niko nyumbani. Halina ukweli wowote. Yule mama nina matatizo yake tu alionayo. Sijui anatutafuta nini kwenye familia yetu.
Hivi hilo tukio lilitokea mwaka gani? Tokea
Mwaka jana, mwaka juzi.
mwezi wa ngapi?
Ilikuwa ni mwaka juzi kuingia mwaka jana.
Labda tofauti na wewe Mama Kanumba, kuna mtu ambaye amemshirikisha akamuelezea kilichotokea huko Mwanza?
Watu ambao tunafahamu sisi ni watu wa nyumbani tu. Niseme ni watoto wake wawili wa kike na mimi na Swaumu, ni familia tu, kwa sababu liliisha hivyo. Hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kuambiwa mji, labda sasa kama bibi alishakaa na akapiga story na watu akaelekeza hicho kitu, lakini sijawahi kusikia kwa mtu mwingine zaidi ya baada ya kutokea sasa hivi. Mpaka sasa hivi bibi yangu mimi ni mtu wa kulia, pia na mwezi mzima anaumwa. Cha kwanza ili swala limekuja limemfikia, na ni bado vile vile watu, yani watu wake wanamuelewa vipi, wanamchukuliaje? Wanamchukua hata kama tuna shida, lakini shida si za kwetu. Hatujawahi kutoka nyumbani tukaenda kwenye mlango wa mtu tukapiga magoti kuomba pesa. Hatuje
Pole.
Nikwambie kitu kimoja. Bibi anaumwa na sasa hivi hali yake ni ngumu. Ni mwezi mzima anaumwa, sasa hivi yuko ndani. Hatuna chochote. Unaona? Tunahangaika sisi wenyewe, hatujapeleka shida kwa mtu yoyote kumuelekeza kwamba bana tuna hiki, lakini kinachotokea hivyo anaumia yeye. Je, akifa leo kinachomua ni kipi? Sababu ya kufa ni nani? Nini kosa amefanya? Kama mtu anazungumza kwamba anaweza kumtoa mtu, aweza kusapoti mtu kwamba anaweza kumrudisha kwa maombi yake, ni wangapi wamefariki? Kwa nini asiwatoe watu wengine? Kwa nini anazungumzia familia hii tu? Ni kwa sababu ya unyonge wa familia hii? Au ni kwa sababu ya shida zinazosemekana na watu? Shida zingine zinaongelewa na watu. Tunaishi tu vizuri kwa uwezo wa Mungu tulichopewa na Mungu. Hatujawahi kumlilia mtu shida. Mambo mengi yanaendelea, watu wanatangaza, nasikia tu
Sawa, labda tokea ametoka mama huko kwa huyo Zumaridi, walishia labda hata kuwasiliana tena, labda kwa salamu ama kupigiana simu?
bibi hana namba ya yule mtu toka kipindi kile, hana hata namba yake toka kipindi kile, hana hata namba.
Labda nyinyi kama watoto wa Mama Kanumba, wajukuu ambao mmebaki, baada ya kuona ile taarifa kwenye mitandao, hatua gani ambazo mmezichukua mpaka sasa?
Mimi nilichokiona, nimepokea meseji kwa mwanasheria ambao sisi tunawasiliana naye. Alichonitumia mimi ni kwamba alichoniandikia ni kwamba naomba uisome hii message bro.
Kwa nini huyu dada anafanya hivi? Wakati umefikia Mama Kanumba ampeleke huyu dada mahakamani. Yeye na anamdai fidia ya mabilioni. Hebu tafuteni wanasheria.
Hicho ndio kitu ambacho nilichotumua mimi, na ni kitu ambacho kama watu wengine wanaumia hivi, mimi bi mkubwa namtegemea sana, kwa sababu tulikuwa pia tupo kwenye mipango yetu. Bi mkubwa akipona, mimi Salehe na mambo yangu pia ambao bi mkubwa nahitaji anisapoti na nahitaji apambanie, unaona, kwa kuwa afya yake iko na mimi mambo yangu amesimama, hakuna kinachokwenda, hakuna nini. Inabidi sasa mimi nabaki kumwangalia bibi. Siwezi mimi kukaa nyumbani, mimi nampeleka Palestina hospitali kila mara, unaona, namrudisha nyumbani.
Na mimi ndo niko hapo, naweza nikaenda sehemu kokote kuongea nini, kufanya kitu chochote ambacho kitaweza yeye. Sasa kinachokuja mambo kama haya, shida ni nini?
Anavyoelezea bibi wakati na huyo mama anamwambia kwamba atoe ushuhuda kwamba kamuona mtoto wake Kanumba, walikuwa wako maeneo gani, labda ni nyumbani au kanisani, na walikuwa na nani, ama kuna vitisho pia aliambiwa, alitishiwa ili aweze kuongea.
Kwa bibi maelezo ya kwamba alivyomwambia hivyo, ameshatoka kanisani kabisa, ni wako nyumbani, na kuanza kumwambia ule mama, alianza ni watu wake ule mama ndo alianza kumwambia bi mkubwa. Bi mkubwa baada ya kukataa, na ule mama kaja akamwambia. Baada ya bi mkubwa kukataa, hakukuwa tena na mjadala mwingine wala hakumzuru wala hakumlazimisha kufanya chochote. Yalikuwa ni mazungumzo yeye akipenda yeye anafanya, ila bi mkubwa hakupenda hicho kitu.
Umekuja kuyazungumza hadharani ukweli kama unavyosema, labda mama Kanumba anajua ama yeye ndo amekutuma uje kuongea ukweli huu.
Bibi anajua, na mimi nimwambia bibi naenda kulizungumza hili ili kuwaweka wazi watu ambao wanaamini kwamba kuna ubaya labda bi mkubwa alifanya au kuna kusudi ambao alifanya. Bi mkubwa hakujipeleka wala hakuomba safari. Lakini ukweli ndo uko hivyo. Ningekuwa labda mimi sikufanikiwa kuona au sikufanikiwa kuwepo, basi nisingeweza hata kulizungumza, lakini najua kila kitu na ninaelewa. Kwa hiyo nimezungumza mimi na bibi pia amejua kwamba mimi nimekuja kuzungumza, nimwambia, ila bibi anaumwa, hali yake hawezi kuzungumza chochote. Ni wengi watu wamempigia simu, wamempa hizi taarifa, na mpaka sasa hivi bibi ni mtu wa kulia na kuumia. Anaumwa, yuko nyumbani, ni mtu wa kulala tu, haendi chochote.
Sawa, kuna watu ambao wameamini kuna ukweli kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa na Mfalme Zumaridi, lakini pia kuna wengine ambao hawakuamini. Labda una kipi cha kuambia watu wote ambao wanaamini na wengine ambao hawaamini?
Mimi kitu ambacho nachoambia tu watu kwamba niwaamini, huo ndio ukweli, na wao pia wanaweza kupima kitu cha kweli na kitu ambacho si cha kweli. Kama ingekuwa ni ukweli bi mkubwa alikubali kufanya kile kitu, basi ingeonekana yale maneno wangeshamshuti akizungumza kuwa nimemwona mwanangu. Lakini kama anazungumza hivyo amegeuza maneno, bi mkubwa angeshazungumza ukweli, ndio ulikuwa ni hivyo. Baada ya kukataa bi mkubwa, kama angekubali bi mkubwa, basi ungeiona ile picha na yale maneno, lakini amekataa. Yeye ametafuta solution kumzunguka na kusema mama alitaka milioni 1 sijui, ili azungumze ukweli. Hakuna kitu kama hicho, sio kweli.
Sawa, Mfalme Zumaridi pia ambaye mnasema ndio mhusika wa ambaye alimtaka mama aongee, una kipi cha kumwambia pengine akipata muda wa kuangalia haya mahojiano yetu?
Mimi namwambia, na nimesikia tu kwamba toka ametoka yale, sikufuatilia vyote, sikufuatilia mambo yake, lakini pia mengi yanakuja ni kwamba alikuwa jela, ametoka jela ni kwa sababu ya makesi ya kuuza wanawake. Kama anajipenda basi amrudie Mungu, aombe Mungu asamehewe dhambi zake zote ambazo alishawahi kuzifanya, na hili swala la bibi yangu aliweke sawa tu kama alivyoliweka kwenye mitandao hivyo, basi aliweke sawa tu kwamba yeye amedanganya na sicho kweli, bibi yangu hawezi kufanya kitu kama hicho na hajafanya kitu kama hicho, basi aliweke kweli tu. Huo ndio itakuwa kitu kijema sana anachokiomba kwake, pia auweke ukweli. Yeah, hicho tu. Siwezi kusema nini, siwezi kumfanya chochote, ila ninaomba tu aombe kwa Mungu asamehe dhambi zake, aache mambo mabaya, afanye mambo mazuri, itamsaidia tu kwa Mungu.
Bana, kutoka kwenye dozi ya Bonatv, bila shaka tumeufahamu ukweli kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kimeendelea kwenye mitandao kwamba Mama Kanumba alienda kwa Mfalme Zumaridi na akaona na akasikia na akamuona mtoto wake Kanumba kama ambavyo Mfalme Zumaridi ambavyo ametuambia. Lakini pia huyu ni kijana mtoto wa Mama Kanumba ambaye anaishi naye pale nyumbani, ni miaka 7 sasa. Amekuja kutuambia ukweli ambao wanaufahamu wao kwamba Mfalme Zumaridi ndiye ambaye alimualika Mama Kanumba kama mgeni kwenye kanisa lake, lakini baadaye usiku alimgeuzia kibao na kumuomba kwamba akiri kwa kumlipa milioni 1 kwamba amemuona kwenye maombi mtoto wake Kanumba na amuombe kwamba amrudishe.
Bila shaka kama umekuwa umefuatilia ama umeona mkasa huu mzima ulivyokuwa unaendelea mpaka tulivyomsikia hapa Lugo B alivyotuelezea, inawezekana ukawa umeondoka na machache ama madogo kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa. Mimi naitwa Saleh Bona, nyuma ya kamera yuko Nas.
Doze.